Ya habari. Familia tatu katika mtaa wa Nyakato Mashariki jijini Mwanza zimeshindwa kusherehekea sikukuu ya Krismas kufuatia hofu ya kuangukiwa na jiwe kutoka kwenye mlima wa mtaa huo. Itakumbukwa kuwa mwezi Julai mwaka huu katika mtaa wa Mabatini jijini Mwanza watu watatu walipoteza maisha baada ya kuangukiwa na jiwe lililoangusha nyumba walimokuwa wamelala. Maliganya Charahani anatuhabarisha zaidi.
Asilimia 75 ya wakazi wa jiji la Mwanza wanadaiwa kuishi katika maeneo ya milima ambayo hajapimwa na kuwekewa miundombinu muhimu ya kijamii. Mawe yaliyobebana yameendelea kuwa tishio baada ya kuanguka na kutishia maisha ya wakazi walio chini ya milima hiyo, kwa kuwa ndiko uelekeo endapo yatakosa kizuizi. Katika mtaa wa Nyakato Mashariki, wakazi hao wamekumbwa na hofu baada ya mawe kuanguka majira ya saa 9 usiku wa kuamkia Alhamisi, siku ambayo ni maalum kwa maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristu.
Heri nikose sikukuu kwangu nikae na majonzi. Hii ilikuwa ni majonzi. Kwanza nilikuwa nimelenga tayari, ningekuwa nahesabiwa kitu kingine, nina uhai au sina uhai mbele ya familia yangu.
Nikae moyo mwingine ukasema ngoja nifungue mlango. Nikafungua mlango kucheki hivi, nikatupa huku jicho, kuna dirisha kwenye kajumba kangu, sioni. Moyo mwingine ukasema hebu fungua mlango. Nikafungua mlango, ndipo nikaona uwazi hapa sasa, nikaona uwazi. Nikarudi moja kwa moja ndani, nikamwambia nyinyi, jiwe limeteguka kule.
Hata kwa jinsi yani lilivyo katika muonekano wake, jua linapokuja kuwaka linaweza likaporomoka. Gharama zile ambazo wanazotaka kuja kuzileta kuja kulizuia hili jua ni bora zingeinfect ile nyumba, zikawa ile nyumba watu wanaoishi katika ile nyumba wakawa wamehama. Baada ya kutoka kwa muda, zile na ile jua likawa limesukumwa moja kwa moja likaenda kweli kama nyumba ikabomoka. Kwa baadaye ile jua wakawa wameliwekea maarifa la kulisambaza, ile nyumba ikafa nini, ikawa imejengwa kwa zile gharama ambazo hata kuja kulizuia kwamba eti alijenge lisiweze kuporomoka.
Swali la kujiuliza kwa wakazi hawa ni kwa nini mawe haya yaanguke tu miaka ya hivi karibuni, na tatizo la uharibifu wa mazingira unaosababisha mmomonyoko wa udongo yaweza kuwa sababu.
Katika mazingira haya sasa hivi hili jiwe bado linasafiri, halijafika hapa lilipo, na jana usiku limetembea kwa kishindo kikubwa sana, umbali wa mita kama 3 kutoka lilipokuwa limekaa, na mpaka sasa hivi hapa niko kwenye hili jiwe, ni kwamba hapa lipo limekaa katika off balance.
Lakini utayari wa kamati za maafa za mtaa ukoje katika kukabiliana na majanga haya endapo yatatokea? Maliganya Charahani, Star TV, Mwanza.